Mkoa wa Singida umehitimisha maadhimisho ya siku ya uhuru yaliyodumu kwa takribani siku 4 kuanzia Desemba 4 hadi Desemba 8 mwaka huu katika halmashauri ya wilaya ya Manyoni mkoani Singida. Maadhimisho hayo yalianza kwa bonanza lililohusisha michezo mbalimbali. Baada pale wakatembelea maeneo ya historia pamoja na kongamano ambalo lilihusisha vijana zaidi ya 800 kwa ajili ya kujadili miaka 60 ya uhuru, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea. Aidha, akihitimisha maadhimisho hayo, mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge amesema mkoa wa Singida ni miongoni mwa mikoa ambayo imebeba historia kubwa katika taifa hili la Tanzania.
Mkoa wa Singida wakati huo kabla ya uhuru ulikuwa unaitwa Central Province, ulitoa mchango mkubwa sana katika harakati za kudai uhuru wa Tanganyika kutokana na wananchi wake kushiriki kikamilifu katika kuunga mkono jitihada za kudai uhuru zilizoongozwa na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1960 Mwalimu Nyerere alifika mkoani Singida na kulala hapa Manyoni mjini akitokea Tabora ili kuwashawishi wananchi kujiunga na chama cha TANU kwa ajili ya kudai uhuru wa Tanganyika na kuunga mkono mpango wa uchaguzi wa kura tatu, kwa maana ya kuchagua Mhindi, Mzungu na Mwafrika kuingia kwenye bunge la kutunga sheria la Tanganyika. Ndugu wananchi, mkoa wa Singida ulikuwa na viongozi mashujaa walioshiriki kikamilifu katika mapambano ya kuwaondoa wakoloni, akiwemo Mama Likihema wa Singida aliyewadhibiti wakoloni wa Kijerumani kuingia Singida kwa kutumia makundi ya nyuki ambayo yaliwashambulia na kuwarudisha nyuma askari hao. Na kwa taarifa zilizopo ni kwamba hao nyuki walikuwa wanashambulia wazungu tu. Ndugu wananchi, kabla ya uhuru mkoa wa Singida ulikuwa ni moja ya eneo la utawala wa mkoloni kama nilivyosema, katika jimbo la Kati, yani Central Province. Itakumbukwa kuwa katika historia, wakati wa harakati za kudai uhuru kutoka kwa Uingereza, wilaya ya Manyoni iliteuliwa kama eneo la majaribio na kipimo cha uwezo wa kujitawala, ambapo mwaka 1958 aliteuliwa mkuu wa wilaya wa kwanza kabla ya uhuru anayefahamika kwa jina la Dastan Omari, ambaye pia alihudumu katika nafasi hiyo wilaya ya Iramba. Ndugu wananchi, baada ya uongozi wa majaribio wa wazao kumudu na kutekeleza vyema masuala ya utawala ulileta chachu kubwa katika kudai uhuru wa iliyokuwa Tanganyika chini ya uongozi wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopatikana tarehe 9 Disemba mwaka 1961. Baada ya kupata uhuru, mkoa wa Singida chini ya utawala wa Wazalendo ulianzishwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 1963 na kumpata mkuu wa mkoa aliyejulikana kwa jina la Dantes Ngua na kufuatiwa hadi sasa na wakuu wa mikoa wengine 20. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara 61 hadi 2021, serikali mkoani Singida kwa kushirikiana na wananchi imepata mafanikio mengi na makubwa ambayo kwa kweli tunajivunia. Serikali mafanikio haya yamepatikana kupitia serikali ya awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, ya nne, ya tano na hii ya sita ambayo tuko sasa.